Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Rayvanny
Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana ameweza hapa kufunguka kupitia reality show yake ambayo anafanya yeye pamoja na mtoto wake Behind the Grammy. Moja kati ya reality show ambayo inafukuziwa sana, inafuatiliwa mno na watu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Moja kati ya show ambayo inapendwa japokuwa kasoro zinakuwa ni nyingi, lakini hivyo ndivyo wataalamu wa sanaa wanakuambia, hivyo ndivyo sanaa inatakiwa kuwa. Sanaa inatakiwa ichangamshe vichwa vya watu. So kama ambavyo watu wanasema kwamba hii sio show, hii sio reality show bali ni maigizo, ni series kama series zingine, ni tamthilia na nini, lakini wao wanaita ni reality show. Sasa ukiona hivyo mabishano bishano hivyo ya watu mitandaoni, maana hii ni sio nini sijui nini, maana yake ni kwamba kazi yao ya sanaa imefanikiwa. Kazi ya sanaa lazima iache maswali kwa watu. Kazi ya sanaa lazima iache heka heka kwa watu, na ndivyo inavyotakiwa. Sasa Kajala Masanja bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na baadhi ya tatuu mbalimbali ambazo amezichora mwilini mwake na kudai kwamba hizo tatuu bwana alikuwa anazichora kwa kipindi ambapo alikuwa na moyo wake ulikuwa unaridhia. Yani alikuwa anazichora kwenye kipindi ambapo moyo wake ulikuwa uko huru kuzichora, na anadai kwamba tatuu ambayo atazidi kuisamini mpaka kiama, mpaka kifo chake kitakapomkuta ni tatuu ya Wema mgongoni mwake ambayo aliichora kwa mapenzi yake yote. Anadai kwamba japo tulipitia migogoro za hapa na pale hapo katikati, lakini sikuweza kuifuta. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitanisababisha nije nifute hii tatuu ya Wema Sepetu mpaka nakufa, manake itazidi kuwa hapo mgongoni mwangu. Lakini pia akazungumza kuhusiana na tatuu ambazo alikuwa anazichora enzi yuko na Harmonize. Kuna tatuu ile ya kidoleni hapa ambapo anadai kwamba ile tatuu ataifuta na hawezi tena kuchora tatuu ya mwanaume yeyote ambaye atakuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. Anasema kwamba tatuu ya mwisho ambayo aliichora katika mapenzi, hali ya mapenzi, basi ni hiyo tu ya Harmonize, ambayo mara ya kwanza alichora shingoni, lakini alikuja akaifuta baada ya kuachana na Harmonize. Baada ya kurudi tena akachora tena kidoleni. So anasema na yenyewe pia ataifuta na hatachora tena tatuu ya mwanaume yeyote. Unaona bwana, hatachora tena tatuu ya mwanaume yeyote.
Na tattoo nyingi.
Unaona bwana, mwilini mwake. So hapa akaja akasema kwamba ila niwaambieni tu Kajala Masanja na Wema ni marafiki sana wa muda mrefu na wanapendana. Mimi mwenyewe niko mbioni kumchora Wema. Kwa sababu kwamba ila kamera zinapendezesha walai, kashaanza kuzeeka, niko pale nimekaa. Anasema kwamba anajipa shida tu huyu mama, na ilikuwaje kila saa kumrudia Harmonize? Anachanganya watu, mbona hamfati tena majani? Kwa sababu kwamba katika kisimbuzi gani? Katika kisimbuzi gani chaneli yako dada? Okay, huyu akaja akasema kwamba ni vizuri kumkumbuka Wema Sepetu, maana alifanyiana mengi mno mazuri. Kwa sababu kwamba tattoo hazinaga value yoyote, ni kujisumbua tu. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja kazeeka jamani, kwani alikuwa hajui kuwa ni ujinga. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba lazima bila Wema angelikuwa sasa hivi ananyea ndoo. Lakini pia hapa kwa Harmonize huyu akaja akasema kwamba pole, mapenzi haya jamani yanauma, ya wanaume wanatesa sana wadada. Kwa sababu kwamba hivi na umri huo kweli bado naweza kuwa na boyfriend alafu na kuchora tattoo. Huyu akaja akasema kwamba huwezi kutana na mtu mkazoeana kwenye ndoa, lazima mpitie stage ya kuwa na wapenzi alafu ndo mkaridhiana mkaelekea kwenye ndoa. So yupo sahihi kwamba hawezi kuchora tena tattoo ya boyfriend yoyote ambaye atakutana naye. Kwa sababu kwamba kwa nini anamfinya tu uso hivyo na ngozi yenyewe na uso umeshalegea? Sio maana gani? Akaja akasema kwamba hata yako imelegea, hakuna anayebaki mdogo daima.
Yakaja akasema kwamba acha afute bwana, haina maana tena hiyo tattoo ya Harmonize kwenye kidole chake. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani na uzee wote bado anatamka boyfriend. Anasema kwamba bado anamtaka boyfriend kweli aliye haya bwana. So huyu hapa anasema kwamba ina maana Kajala Masanja, kwa sababu Kajala amesema kwamba hataweza tena kuchora tattoo ya boyfriend. So watu wanashangaa kwamba ina maana Kajala Masanja umri wake huo wote badala atafute mume anatafuta boyfriend kweli. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hizo comedy zenu kila siku kumsema Harmonize kwendeni zenu huko. Akaja akasema usifute mwaya kama bado wamtaka mwambie. Kwa sababu kwamba yeye anawaza mapenzi tu wakati wake, wakati anazeeka. Yakaja akasema anawaza bado kujiingiza katika mapenzi du, ila nyie jamani. Kwa sababu kwamba wanawake ni wanafiki huko kwenye comment, eti una umri wote huo bado unawaza kuwa na mpenzi. Mlitaka awaze kuwa na mbwa. Anasema kwamba mbona mnajikomentisha hapa, wengine umri wenu umeshasonga hivyo hivyo na mapenzi yanawavuruga. Ni vile tu hatuwaoni, mwacheni dada wa watu waishi maisha yake bwana. Kwamba bwana kuna baadhi ya wadada wakati wenyewe pia wanateseka na mapenzi. Mwingine pia akaja akasema kwamba wabongo bwana, hasa mnataka umri kwamba umri wa mtu usiongezeke. Amekuwa jiwe jamani. Yaani mtu akiwa mkubwa vigezo vya kupenda na kupendwa vinaisha au? Alafu na nyinyi mkifikia umri wake muje tuwaone kama mtakuwa vizuri kama yeye alivyo sasa. Kwa hiyo sisi wakubwa tusitumie mitandao jamani. Anasema subutu. Yakaja akasema kwamba sasa yeye si ndo alifumaniwa ala, kwa sababu kwamba tafuta hela wewe. Anasema kwamba kila siku Harmonize alivyokuwa unampa mambo, sasa hivi unajutiaga nini sasa? Anasema kwamba tafuta pesa uheshimike. Do,